Huu una faida kuliko mikataba yote ya nyuma ambayo Simba imewahi kuingia. Kwa sababu thamani ya mkataba huu kwa miaka miwili ni shilingi za Kitanzania milioni 600, kwa maana ya kwamba kila mwaka milioni 300. Hawa Romario wanatupa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 200 kwa msimu mzima. Vifaa vya mazoezi, vifaa vya mipira, bibs, kila kitu complete. Tunapata vitu yote kwa timu yetu ya Simba. Kwa hiyo sasa mwaka huu hatutatoa tena pesa mfukoni kwenda kununua vifaa kwa ajili ya timu yetu. Mwaka jana ilibidi hata sisi wenyewe kwa sababu tuliagiza, ibidi kutoa pesa tena kwenda kununua kwa wholesalers vifaa, kwa sababu mzigo ulikuja tukakabidhi wauzaji wa jumla. Kwa hiyo tukitaka jezi tena tunaenda kununua kwa wauzaji wa jumla. Kwa hiyo bajeti yetu ya kununua vifaa kwa mwaka ilikuwa ni zaidi ya milioni 120 kuweza kununua vifaa. Ina maana hiyo tumeisave kwa sababu tumepata vifaa vyote na zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunavipata, kwa sababu idadi ya jezi, seti za mazoezi, mabegi ya kusafiria na viko vingi sana hapa. Nikivisoma hapa listi ya vitu ni vingi sana ambavyo tunapata kwa mwaka mzima. Pamoja na hiyo tunapata shilingi milioni 100. Rai yetu kubwa ni kuwasihi wanasimba wote nchi nzima wanunue jezi halisi za Simba kwenye maeneo ambayo atayataja hapa mhusika mkuu wa kampuni ya Romario, kwamba jezi zetu kuanzia kesho tarehe 1 saa 1 asubuhi mauzo yanaanza sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Anayo listi ambayo atawaambia. Hii tumefanyika mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ikifika siku ya Simba Day kila mwana Simba kadri atakavyoweza awe amevaa jezi mpya ya Simba. Kwa hiyo tunawasihi, kuna jezi za aina tatu. Kuna jezi nyekundu ambayo ni nyingi zaidi kwa sababu ndio jezi pendwa, ndio rangi kubwa ya Simba. Kuna jezi nyeupe ambayo mara nyingi tunaitumia kwenye mechi za ugenini, lakini kukidhi mahitaji ya CAF kuna jezi ya grey. Hizi tumetengeneza chache kwa wale ambao watapenda wanaweza kununua. Lakini kwa siku ya tarehe 6 tunaomba kila mtu apige uzi mwekundu mpya ambao tutaulaunch saa 6 usiku wa leo. Saa 6 usiku wa leo kwenye mitandao wa Simba, kwenye platform za Simba, uzi mpya zote aina tatu zitaonekana zikiwa zimevaliwa na wachezaji wetu ambao watapia pale kuonyesha kama models wa jezi zetu za Simba ambazo tumezitengeneza kwa mwaka huu.
Nawashukuru sana Simba kutupa opportunity hii ya kufanya kazi nao. Tunaona Simba ni kati ya klabu kubwa Tanzania, na kama Mheshimiwa Magori alivyoeleza kila kitu kuhusu mkataba wenyewe, nadhani hauhitaji explanation zaidi. Nadhani dealers tuliokuwa nao ni wengi, kuweza kuwataja wote nadhani itakuwa ngumu, lakini kwa ufupi nadhani kwenye hiyo channel ya social media ya Simba leo itatangazwa kwamba wauzaji wote na details zao, namba zao za simu, eneo zao. Lakini kuna hapa Dar es Salaam kuna almost dealer kama 6 au 7. Tuna dealers wako Mwanza, Kahama, kuna wengine wako Tanga, kuna Dodoma, kuna Mtwara, mmoja hapa naona yuko Babati mjini. Ina maana tuna dealers wengi na tunawakaribisha watu wengine pia wanaotaka kuwa dealers wa jezi za Simba watupigie simu, tuongee nao, tufanye arrangement kwamba wawe na mzigo ili tukilaunch leo usiku na kesho asubuhi tukianza kuuza hizo jezi za Simba wote zipatikane na washabiki wote wa Simba wasipate hizo jezi. Lakini kwa ujumla nawashukuru tu Simba kutupa opportunity hii, kwa sababu tayari tuna mkataba na timu ya taifa. Ina maana tunaendelea kukaribisha klabu zingine zinazotaka opportunity ya sponsorship waje wakae na sisi tuongee nao. Lakini tunawashukuru sana Simba kwa cooperation yao na organization yao waliotufanyia, kwa sababu naona vitu vyote vimeenda professional na tunashukuru sana.